Ndugu Vuai ameeleza hayo katika hotuba yake iliyosomwa kwa niaba yake na katibu tawala wa wilaya Kaskazini A Bwana Mohamed Omar wakati alipokuwa akizungumza katika ufunguzi wa semina iliyohusisha masheha wa mkoa wa Kaskazini Unguja katika ukumbi wa chuo cha mafunzo ya amali Mkokotoni, mkoa wa Kaskazini Unguja. Amesema anaamini kuwa elimu atakayoipata masheha hao itawafahamisha namna Wazanzibari walioko nje ya nchi walivyokuwa na nafasi ya kuzitumia harakati zao bila ya kusahau kuchangia maendeleo katika sekta mbalimbali za kiuchumi na kijamii, hivyo kusukuma maendeleo ya nchi yao.
Katika kuchangia maendeleo ya kiuchumi na kijamii nchini. Vile vile semina hii ina lengo la kutupatia elimu itakayoeleza namna ya kuzitumia fursa za kimaendeleo zinazopatikana katika utekelezaji wa makubaliano ya Jumuiya ya Afrika ya Mashariki.
Mkurugenzi wa idara ya ushirikiano wa Wazanzibari wanaoishi nje ya nchi Adila Hilal Vuai amesema idara yake mbali ya kuwa na jukumu la kuwashajihisha jamii ya Wazanzibari walioko nje ya nchi kusaidia harakati za maendeleo katika nchi zao, lakini wamekuwa na utaratibu wa kutoa elimu kwa wananchi wa mjini na vijijini kutambua uwepo wa idara hiyo, umuhimu wake na mchango wa Wazanzibari walioko nje ya nchi walivyokuwa na fursa ya kuchangia maendeleo ya taifa.
Haya ni mafunzo na mafunzo ni endelevu, si tu kwa masheha wa mkoa wa Kaskazini Unguja, lakini tumeanza na masheha wa mkoa wa wilaya mjini, lakini tumekuja na nyinyi, tutaendelea masheha wote wa Zanzibar. Mafunzo haya pia yataenda kwa wanafunzi wa vyuo vikuu, wanafunzi wa shule za sekondari na watu wengine wa Zanzibar.
Amesema semina hiyo iliyotayarishwa na idara ya ushirikiano wa kimataifa na Wazanzibari walioko nje ya nchi imezungumzia mada mbili muhimu, moja ikiwa ni diaspora na maendeleo ya Zanzibar iliyotolewa na Bwana Ali Amir Haji, ambayo ilichambua dhana ya diaspora na umuhimu wake kwa Zanzibar, na mada ya pili, fursa za maendeleo zinazopatikana katika Jumuiya ya Afrika Mashariki, nafasi ya Zanzibar katika utekelezaji wa soko la pamoja la Jumuiya ya Afrika Mashariki, iliyotolewa na afisa kutoka kitengo hicho Suleiman Muhsin Aji. Nikiripoti kutoka Mkokotoni, chuo cha Amali, mkoa wa Kaskazini Unguja, ni mimi Omar Ahmed Mcheju.